Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao. Ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Sudani, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani dhidi ya timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika nchi ya Rwanda, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza, kwa hiyo kutakuwa na mchezo wa mkondo wa pili, na mshindi wa matokeo ya jumla moja kwa moja atakwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Yanga Sports Club wanataka kuweka rekodi na heshima ya kufuzu raundi ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kupitia kocha wao mkuu Miguel Gamondi ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba kila mchezaji atakayempa nafasi basi aweze kucheza na kuonyesha kwa kiwango kile ambacho anataka kukionyesha, basi kiwe supabu na bora kuweza kuisaidia klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kupata matokeo mazuri. Yanga Sports Club na Al Merrikh katika kipindi cha karibuni timu hizi hazijawahi kukutana, lakini Yanga wanakwenda kukutana na timu kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo ikumbukwe msimu ulioisha Yanga Sports Club walitolewa na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudani. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanakwambia wanakwenda kulipa kisasi kwa Al Merrikh na kumfunga na kumuondosha katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, kama ni Mtanzania unaamini Yanga Sports Club atakwenda kumfunga Al Merrikh, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie katika mchezo huu kama Mtanzania unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Merrikh kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiongozwa na kocha mkuu Miguel Gamondi, ambapo huyu ndiye meneja wa benchi la ufundi la kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, basi kwa upande wake ameweza kuweka hadharani orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu mkubwa ambao Yanga wanafanya kampeni ama wanatafuta tiketi ya kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa fahamu mchezaji wa kwanza ambaye Yanga imeweza kumwacha jijini Dar es Salaam kwa sababu za kiufundi na kutokana na kile ambacho kimeweza kuripotiwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo tunaona huyu ndiye kapteni wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kapteni huyu atakwenda kukosekana, hii ni mara baada ya kuachwa jijini Dar es Salaam, lakini the rest wachezaji waliobakia wote wapo tayari kwa ajili ya kucheza mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Al Merrikh. E bwana, kama ni Mtanzania, kitendo cha kukosekana Bakari Nondo Mwamnyeto kwa upande wako una nchi ya kuongelea? Shuka eneo la comment kwa comment, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Wai sasa, kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.